Wanywe kwa njia ambayo iko sawa sawa. Tuko pamoja jameni? Mimi nasema ni ya kwamba hii chakula si ya deputy commissioner, hii si ya commissioner, hii si ya OCPD, hii ni ya kina mama ambao wamekaa wapi? Hapa, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuichunge na tuiangalie sawa sawa. Alafu pia niseme anatia bidii, anajituma, anafanya ile kitu tunasema bidii ka ka ka, bidii ka ka ka, bidii ka ka ka. Anatia bidii sawa sawa, anahakikisha kwamba mabarabara yetu inajengwa kama vile mheshimiwa wenu amesema ya kwamba masoko inaendelea hapa Masinga, ya kwamba sub-county mpya imepatikana, ya kwamba hostel za TVET yetu vijana wetu walale vizuri, wazazi waache kulipa pesa wakikodisha manyumba ya watoto wao wakati wako shule. Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba serikali yake inapanga maneno sawasawa, ndiyo maana inajenga 600 units ya hostel hapa Masinga. Vile vile anahakikisha kwamba affordable housing, vijana wale wamehitimu mambo ya plumbing, mambo ya masonry, mambo ya electrician, mambo ya tile fixing, mambo ya kuweka mambo ya mbao, carpentry, wanafanya kazi pale katika hiyo manyumba, wanapata pesa ya kukimu familia yao. Hiyo yote ni maono, ni bidii, ni kujikaza, ni bidii kaka of public service. Hiyo lazima tuzingatie sawa sawa. Vile vile lazima tuhakikishe kwamba vile Article 10 of our Constitution inasema the principles, the national values and principles of governance, Article 10 of our Constitution inaongea maneno ya protection of marginalized communities, moja yake ikiwa hapa Masinga. Lazima tuwajibike, tufanye kazi na bidii na tuhakikishe kwamba watu wa nchi yetu ya Kenya watasikia wako na wafanyikazi wa serikali ambao wanawajibika, ambao wanajituma na ambao wanapenda nchi yao Kenya, kama vile Mheshimiwa Rais wetu anapenda nchi yetu ya Kenya. Vile vile umesikia kutoka kwa mheshimiwa ya kwamba rais wana tabia ingine mbaya mbovu, wanakula mali ya watu ambaye mayatima, wanakula mali ya wajane ambao wako na tabia mbaya ya kuweka mimba watoto wasichana wadogo wa miaka 21 na kuwaua. Watu ya Wamunyoro wa tabia mbaya, wa roho chafu, watu ya shares, watu ambao tulifukuza pale bungeni wakaenda huko kwa msitu, wanafika hapa Ukambani kukoroga watu ya Ukamba, wa Ukambani. Hao watu waende wasiende? Na watu waende wasiende? Pia niseme jambeni, tukiwa kona hii ya Masinga, tukiwa kona hii ya Masinga, sisi tunajua Kalonzo Musyoka alifanya kazi miaka 40. Mimi nilikuwa primary school, nilikuwa nasoma Kalonzo Musyoka akiwa waziri katika serikali ya Moi miaka 40. Yule tunajua ni mtu muungwana, tunajua ni mtu muungwana, lakini anadanganywa na mtu ya roho chafu ya kutoka huko Wamunyoro. Kwa hivyo tunasema huyo mtu wa ukabila wawachane na Kalonzo. Kalonzo ni mtu mzuri, ni mtu anaweza kalishwa chini, aingie kwa serikali, wafanye kazi pamoja na serikali. Mkiona huyo mtu ya Wamunyoro akitembea huku, mumwambie rudi kwao nyumbani. Sisi tulikimbiza yeye pale Mbeere North, alifika hapo na kiherehere na kifua, ati akisema kura zote za uchumi wa taifa letu la Kenya. Wakati huo mtu wa Munyoro alikuwa, kulikuwa na kelele katika serikali kutoka Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki Ya naibu wa rais, serikali imetulia, maendeleo inaendelea. Profesa Kithure Kindiki has outperformed himself as the deputy president of the Republic of Kenya, na ndiyo maana tunasema 2027 watashikana mkono na rais wetu, rais awanie kiti ya rais na Profesa Kithure Kindiki akuwe hapo nyuma yake, waunde serikali 2027, 2032, na 2032 ikifika, tutaunga mkono Profesa Kithure Kindiki akuwe rais wa taifa letu la Kenya. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni noma, si noma? Yes. Kwa hivyo kama kuna mtu Kalonzo Musyoka anapaswa kutafuta, atafute ndugu yake Profesa Kithure Kindiki, wakae chini wajue vile wataunda serikali ya 2032, na vile Kalonzo pia atakuwa ndani ya serikali ya William Ruto ya 2027 kuelekea 2032. Lakini mambo ya upinzani awachane nayo kabisa. Failure to reach akae wapi? Nyumbani. Failure to reach akae wapi? Home. Failure to reach akae wapi? Home. Wamunyoro home. Matiang'i home. JB home. Wamalwa home. Martha Karua home. Kalonzo home. Wote wapi? Home.